Ondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto.
Ndugu yangu kwema?
Maumivu.
Poa, niambie.
Sasa samahani ndugu yangu. Nilikuwa na shida moja. Nilikuwa naulizia maeneo ya hapo kwa mganga ni wapi?
Yaani ndugu yangu mwenyewe nikikutizama mavazi yako ni mganga tosha. Alafu unauliza kwa mganga kweli?
Ndugu yangu mko serious. Mimi nina shida ndio maana nakwambia hivyo. Yaani mimi na mganga wapi na wapi ndugu yangu? Sababu mimi nipo serious, nina shida kubwa. Nataka kujua kwa mganga ni wapi maeneo ya hapo.
Wewe kwanza umetokea sehemu gani?
Mimi nimetokea mitaa hapa hapa, sema ni mgeni.
Isio kwa umetumwa wewe. Maana tu kama nini hapa mtaani tunao wengi ujue. Alafu hizo tikadi mnazoleta hizo. Sema okay anyway. Umeona hiyo njia ulokujia hiyo? Ehe, unakunja hapo pap, unanyoosha. Mbele utakuta kuna nyingine ya pili. Kwenye hiyo kona hiyo kuna nyumba hapo ina bendera ya kijani. Bwana ukifika humo shida zako zote zimeisha. Alafu huyo mganga huyo hatari. Hapa wote tunamwaminia. Anatibu fresh, mambo yako yanaenda hivi. Unaenda. Ole wako usirudi. Yaani huyu sio kama wale bwana sijui leta kuku leta nini, huyu anakutibia kwanza. Ukishakaa vizuri ndo unarudi. Unaelewa? Kwa hiyo wewe nenda kule kila kitu,
Basi mimi nashukuru sana bwana ndugu yangu. Ngoja niwahi bwana.
au sio? Haya, hamna noma.
Nazunguka si ndio?
Wewe nenda tu moja kwa moja. Kwa mganga tena. Yaani huyu kama amtoi mama yake mzazi huyu, huyu itakuwa baba yake. Sema mimi ni uso utajua wewe na maisha yako potelea mbali.
Mpenda. Una enjoy maisha. Enjoy maisha Mpenda. Lakini usisahau ahadi yako, tunahitaji mimba changa. Tunahitaji mimba changa Mpenda. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Usiogope, tumekupa mali na tutakupa vingi. Utaenjoy, utakuwa na mali, utakuwa tajiri, lakini usisahau ahadi yako. Tunahitaji mimba changa. Mpenda. Tunahitaji mimba changa.
Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto. Maumivu.
Wewe kuna watu unaogopa kuliko mimi.
Nimefumaniwa blaza.
Kuna watu unaogopa kuliko mimi.
Hamna.
Ina maana mle ndani ndo kwa kukimbilia, afu kuna watu wengine wewe unahofia sana. Sasa mwanangu. Unaleta mazoea? Nyanyuka. Nyanyuka.
Hamna blaza, zamani blaza.
Blaza yako nani?
Wataniwa.
Wewe blaza yako nani? Unanijua?
Hamna, nimekosea.
Unanifahamu? Hii sura ushawahi kuiona sehemu?
Njia nimekosea.
Ushawahi kuona sura hii sehemu?
Hamna.
Mtaalamu, shida yangu ni moja tu baba. Mimi nataka kuwa na hela. Nataka kuwa tajiri ili ni enjoy maisha na watoto warembo nini. Mambo yawe safi kabisa. Ndio shida yangu mimi.
Shida yako imekwisha. Hapa ndo kwa mzee Kiparangondo.
Jini wamelemeta, jini wamelemeta, jini wamelemeta, jini wamelemeta, jini wamelemeta.
Mwana winu abwelili chonde chonde mizimu ja kunyumba kulitumba mumsaidiaye. Sterlingi Makoti. Swali ni moja tu, hizi pesa unataka za kudumu au za msimu?
Nataka mahela milele. Msimu gani baba? Mimi nataka mahela ni enjoy maisha mpaka kufa kwangu.
Yaani unamaanisha maisha yako yote? Haina shida. Ngoja nikusaidie. Umeona hii kitu? Umeona hii kitu Sterlingi Makoti? Kama hata hiyo usiogope.
Sasa mtaalam, shida yangu mimi ni mahela, niwe tajiri sio mpira baba.
Usiogope. Hicho ndo kila kitu. Yaani huo mpira ndo kila kitu. Hayo ni mapesa. Yaani utapata mapesa pilikichi. Lakini pia nitakuonesha huyo ambaye anamiliki huo mpira, ambaye atakutafutia hizo pesa na anayesababisha wewe uwe na pesa nyingi. Umenielewa?
Unaniangalia hapa. Mimi najiandaa naenda kazini. Lakini tangu tumeanza kufanya kazi kule site, yani sasa hivi umegoma kabisa. Ni hii siku ya tatu na kuona unaniangalia, uji tena tu site. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hii style mimi nitawachoka na ndugu yako. Amtafuti kazi, mnategemea mimi nikatafute kazi, nyinyi mje hapa mjimishe matumbo yenu mle mlale, mle mlale. Sasa sijui mnamtegemea nani hapa.
Sasa bro, mbona kama tusimanga hivi? Mbona mimi kazi natafuta, lakini kila kazi natafuta ni kazi ngumu tu. Haya, kama juzi nimeenda kusafisha shamba la miwa kule. Kazi imekuwa ngumu, upupu kila kona tuasha, lakini hela yenyewe haionekani. Haya, kama juzi vile tena tumeenda tena kubeba tofali inchi 6 kichwani, kichwani alipandi. Au unafikiri tunafanya kazi gani kaka? Unatulaumu muda wote, sema dogo zako wavivu wavivu. Haya, tunafanya issue gani basi? Tupate hela, tuelekeze basi.
Sasa wewe nisikilize. Ungekuwa unachagua kazi na shule ipo kichwani, ningekuwa uko sahihi. Iko siku utapata kazi unayoipenda. Elimu ile darasa la pili hapo. Kazi ngumu hautaki. Mtauponza. Nakwambia kwa haki ya Mungu vile mtauponza. Sasa mimi hapa kunapoelekea sasa nataka nioe. Sasa sijui huu mkiwa na mke wangu wenyewe mtataka kulala humu ndani. Ndio nakuelekeza hivyo.
Sasa kaka, maisha yenyewe ndo kama haya, unataka tena kuoa?
Nimeshakwambia mimi sijui sasa nyinyi mnataka nini kiasi kumi niwalishe. Serious? Hivi kesho mimi sipo hapa, natalisha nani kwa chakula? Tafuteni kazi.
Tutaangalia kazi nyingine kaka, tutafanya wote. Sio nisimange kiivo kaka.
Hebu angalia nani anayekuja huko.
Hakuna mtu anayekuja.
Wewe Lito. Lito. Shafumaniwa eh? Hiyo ndio michezo mnayoipenda. Kazi hamtaki hapo. Oh, mimi nasemaje? Humu mtaama. Haki ya Mungu vile humu mtaama. Mimi ndo naambia hii mara ya mwisho mtaama, endeleeni.
Haya za siku nyingi.
Za siku nyingi mwenzangu nzuri. Za miaka tele.
Miaka inaenda kwa kweli.
Kabisa.
Nimebakia na rafiki wa kweli ni mmoja tu. Ni wewe. Unajua sasa hivi bwana, hapa ndio nyumbani kwangu. Na hii ndio nyumba yangu. Nimebadilisha mazingira, kila kitu nimebadilisha. Hivyo na nina nyumba za kutosha kabisa.
Kweli shoga yangu umejipata. Maana mama Adamu shoga yangu.
Hapo hapo. Kutoka sasa hivi sitaki uniite mama Adamu. Nadhani unajua kwamba siwezi kuzaa na sina mtoto. Usinikumbushe. Nitakuchukia sasa hivi. Umenielewa? Sasa hivi natumia jina la Mpenda. Umenielewa?
Ah, sawa Mpenda. Kama mwenyewe unavyotaka jina lako tukuite Mpenda.
Siku nyingine ukiniita mama Adamu utanitambua mimi ni nani.
Mimi tena nikuite jina ambalo ulitaki, kinikute kitu kibaya. Aka!
Sasa tuyaache hayo. Yameshapita. Nataka nikupe kazi. Hiyo kazi nataka utuzunguke kwenye huu mtaa, hata nje ya huu mtaa. Nataka umtafute mama mjamzito yoyote. Tena wamama wajawazito, sio mmoja. Umenielewa?
Mama mjamzito tena? Wa nini shoga yangu Mpenda?
Sikiza nikwambie. Sasa hivi mimi sio level hizo. Mimi tajiri. Hata serikali wanaangalia mapato yao, wanajua jinsi ninavyoingiza mapato mengi. Kwa hiyo wamenipa kazi kwamba niangalie kwenye huu mtaa wangu, hata nje ya mtaa wangu, ili niangalie wajawazito wenye changamoto ili niwasaidie. Na ndio maana hiyo kazi mimi siwezi tena kuhangaika na kazi hizo. Unajua siwezi kupita mtaani jinsi nilivyo mimi sasa hivi. Ndio maana nimekupa kazi wewe ili umaskini ukutoke. Na hiyo kazi ufanye bure. Nitakulipa shilingi 500,000 kila mjamzito mmoja. Kwa hiyo kwa siku kutafuta wajawazito watatu ni 1,500,000. Ina maana 1 milioni na nusu yake.
Mama.
Mame.
Yaani mjamzito mmoja 500,000, wawili begani.
Kila mama mjamzito mmoja ni 500,000. Wakiwa watatu 1 milioni na nusu yake.
Kama naona umaskini ninavyouaga shoga yangu. Mimi tena ipi? Natoka kwenye hali ambayo niko nayo na kuja kwenye hali kama ya kwako, tunakuwa sambamba. Bampa tu bampa. Umaskini bye. Nipe dili. Hiyo kazi naianza lini?
Ukitoka hapa anza kazi mara moja.
Leo leo.
Na ukipata leo leo 500,000 ipo.
Usiende mbali dada, shoga yangu, usiende mbali, kaa kimya. Yaani ninavyokuambia muda huu sasa hivi ninavyotoa huu mguu wangu hapa nyumbani kwako. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, na mimba hiyo mpaka kufika jioni, na hao utachoka wewe.
moja watatu We Na ndio maana sijakosea mtu kumpa kazi.
mimi huyo happy.
Najua nenda kafanya kazi yako. Yaani hata ukipata 10, hata saa 8 ya usiku usisite, ndio uchukue milioni 5 kwangu.
Wewe kweli Mpenda. Hey!
Siku hizi situmii kugonga mkono kwa kuwa sitaki bahati yangu uende nayo wewe.
Hata mie.
Hapana. Sihitaji mazoea hayo. Mkono wangu ni mali yangu mimi.
Ah, Mpenda. Ngoja nimalizie kula nikafanya kazi yako shoga yangu.
Nye, njoo, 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 njoo. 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 Njoo hapa. Kuja hapa. We, hapa. Kwa sasa hivi tunashindwa kuheshimiana, sio?
Hapana.
Inafikia sehemu mnaingiza mwanaume chooni. Alafu wewe si mkubwa. Sasa kwa nini unamruhusu huyu anaingiza wanaume chooni?
Hapana. Mwanaume yupi huyo kwani?
Nitakupiga wewe. Nitakupiga ngumi sio kwa na rangi. Wewe aliyokutuma nani muingize mwanaume chooni? Wewe nitakupiga. Nyinyi mnajua jinsi gani ninavyopata tabu kuhusu nyinyi? Kwa nini mwakataza, mmeamua sasa kuniona mimi ni mjinga, mnaingiza wanaume chooni, si ndio?
Kwa hiyo kaka, sisi tusikae na watu, tusiongee na watu.
Kila kitu tunachokifanya kwako hukitaki. Kwa tukae tu humu ndani. Hata kazi tu hutaki tufanye. Basi tuoe wewe.
Mmekuwa sio? Na wauliza mmekuwa, inafikia sehemu unaniongelesha mimi hivyo? Sasa kama nyinyi mnajiona mmekuwa, kwenye nyumba yangu mtoke. Lakini kama mimi naendelea kuwalisha, hiyo tabia yenu sitaki kuiona. Nishasema. Na nyinyi waangalie vichwa vyao kama bonde la mpunga hivi. Afu macho yenu nyinyi. Nyinyi mtasababisha mimi niue mtu kwa sababu yenu.
Makoti baba, hapa ndo eneo husika. Hapa ndo nimekuleta kwa mmiliki wa huu mpira. Huyo ndo atakutafutia miera. Umenielewa baba? Kuwa na moyo wa uvumilivu. Pesa sio rahisi.
Jini wameremeta, jini wameremeta, jini wameremeta, jini wameremeta, jini wameremeta.
Yajayo.
Basi anti, umeona hii hapa? Mimi nilikuwa naibania bajeti hapa. Japokuwa mwenyewe unaniambia nikanywe sio nikafanya, nikasema ni hela hii nakula hii wiki nzima hii hapa. Lakini kwa sababu humu umeingiza milioni 1. Ah, watanikoma hii nakunywa pombe yote.
Wewe unajua namna ya kuupata mpira. Tafuta mpira. La sivyo utateseka sana.
Huwezi kuelewa kama bado unataka kuwa maskini. Ukitaka kuwa tajiri lazima utajua nini maana ya mpira.
Kwamba hiyo pesa nimekugaia kwa sababu mwanangu umekuwa mwanamume. Sasa unaenda kuwa baba, mimi bibi.
Vivian unamjua ukimwona?
Namjua, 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 namjua vizuri sana. Namjua.
Vivian, Mimu.
Abe.
Hem, njooni hapa.
Nimekusamehe.
Kweli umenisamehe?
Nimekusamehe.
Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wewe ndo mtoto anategemea, tegemezi kwa familia, inauma.